Mimi kwa majina naitwa Kijoli. Nimetoka Tanga ila nimekuja kudaa. Nimekuja kumtafuta babangu anaitwa Mgaya, kwa jina jingine anamuita Mkubwa Jau. Sasa nilikuwa namuuliza si unamjua
Mkubwa Jau. Umesema Mgaya ni yako?
baba yangu?
Mkubwa Jau, uwe mkubwa Jau,
Swaumu shoga yangu, na siku kama ya tatu silali, sili, siogi, nahangaika kumtafuta mume wangu, yaani hata sijui alipo mume wangu.
Ashirai shoga yangu. Cha kufanya shoga yangu, hapo mtafute tu mmeo. Ukileta ufala utampoteza. Una siku tatu hujamuona mmeo. Cha kufanya nenda tu kwa mganga. He.
Uchosema ni kweli rafiki yangu, maana nimehangaika msikitini, nimehangaika makanisani, nimehangaika kila sehemu. Unaona hii mtu akipotea au kupata matatizo anaweza kwenda kusababisha yani akaonekana, yani au akasaidiwa, yani yote nimeona nimeshindikana. Yani bora tu nikusikizie shoga yangu, kwenda kwa upande wa pili ukanisaidia.
Ndio ufanye basi shoga yangu. Ukiweza kukaa utampoteza mumeo.
Basi sawa shoga yangu, ngoja mimi nirudi zangu kwanza nyumbani nikaangalia ustaarabu mwingine. Tutaonana baadaye basi.
Okay, sawa.
Sawa. Haya, baadaye.
mkubwa Jau, uwe mkubwa Jau, mkubwa Jau, uwe mkubwa Jau, mkubwa kimo tu, mkubwa ndevu tu, mkubwa kimo tu, mkubwa ndevu tu wewe. Picha linaanza una hekima, mkubwa umri hauna heshima, kutwa kwa cheza
We mzee. We mzee.
Karibu.
Karibu kitu gani? Hivi kumbe nyie washenzi nyinyi eh? Nyie washenzi nyinyi wazee. Eh? Hivi nyie wakumtesa mtoto wenu wenyewe? Mtoto ambaye mmemzaa nyinyi wenyewe, ni wakumtesa nyinyi? Wachawi wakubwa nyinyi. Mimi nahangaika kila siku, nahangaika kila siku nakuja hapa naongea. Kumbe nyinyi ndo wajinga wenyewe. Washenzi sana nyinyi. Au usinizuie. Sikia mzangu, usinizuie. Niache nizungumze. Sawa? Niache nizungumze. Mnataka mniwe maskini? Nyinyi mnataka mniwe maskini? Eh? Kosa langu mimi ni kumuoa mtoto wenu. Kama mmeshindwa kumuoa mtoto wenu mnamtesa kila siku ni wewe na mimi. Wajinga sana nyinyi. Mimi nilikuwa nakuheshimu sana wewe mzee. Sana.
Ina maana mimi na mke wangu wote ni wachawi. Hivi wewe na sisi anayejua zaidi thamani ya huyu mtoto ni nani?
Wewe mzee wewe. Wewe. Ungekuwa unajua thamani ya mtoto wako ungekuwa unamtesa. Eh? Ungemloga na mke wako mkijiunga sina familia yenu, mnamloga mtoto wenu mnamtesa. Alafu nasema unampenda mtoto, unampenda wewe mtoto wako wewe. Wewe mzee wewe, usinitafutie kesi. Jinga wewe. Sasa sikia. Mimi hamniwezi. Namchukua mtoto wenu namleta hapa, mumle nyama. Washenzi nyinyi, mpo kabisa nyinyi. Mtamla mnyama yule. Shenzi nyinyi.
mkubwa Jau.
Hizi bangi za kuvutia chooni hizi zinaingia na maarufu mengi. Mimi leo nimekuwa mchawi, anatamka kabisa.
Picha linaanza una hekima,
Hivi hii tabia ambayo umeianzisha utaiacha lini? Mbona umebadilika wewe? Yaani kuwa mganga tu umeshaanza kuwa tapeli. Nyumbani haushikiki. Nyumbani haulali. Mke wako amenilalamikia, anasema sasa hivi wewe haulali nyumbani. Akikuuliza kwa sababu gani, unamwambia kwamba unalinda kilinge. Kilinge kinalindwa? Unaogopa nini uko kilingeni? Wataiba nini? Wataiba mizimu? Wewe chizi eh?
Hasa huko kuingilia majukumu yangu. Umeelewa? Na kuniingilia kwenye mipaka ambayo mimi naimiliki. Haya, inakuwaje wewe na shemeji yako mkae mwanze kunijadili mimi? Lengo lenu nini? Eh? Unamtaka shemeji yako?
Eh?
Unamtaka?
Mimi namtaka shemeji yangu tena. Sasa sikilize. Kwa sababu wewe tunakuelekeza vitu hauelewi, hii mimi nakukataa. Na hapa mwenyewe mimi najikataa. Hivyo yani. Na kwa taarifa yako acha nikujuze jambo la msingi. Kwa sababu tunakuelekeza unakuwa wewe uelewe ambacho tunakwambia. Mimi na wewe udugu kuanzia leo umekwisha. Yaani ni ubaya ubwela, udugu umara. Narabu. Chizi wewe.
familia imekudharau, Unavyojiona sio wanavyokuona. Kitani
Siambiwa ukweli bwana. Maliza tu wa udugu. Kwani lazima kuwa na ndugu? Sinaweza nikawa mwenyewe tu. Au naondoka zangu na safiri namfuata ndugu yangu Batazari tu. Si yupo ndugu Batazari. Tena hana hata ndugu wengi. Yeye ndugu zake madem. Na mimi ndugu zangu madem. Na mimi nakuwa na ndugu madem 400, ndugu 400.
picha linaanza una hekima,
Mganga, nimekuja hapa na matatizo. Na siku kama ya tatu hivi sijamwona mume wangu na sijui alipo.
Mama, nimeangalia hapa kwenye nujumu yangu. Nimeona kuna nyota inaitwa Shams Kamar. Unajua Kamar wewe?
Hapana.
Sasa hii Shams Kamar ukichanganya na nyota nyingine inaitwa Zuhura. Hiyo Zuhura na Shams Kamar ukizichanganya, nimekuja kugundua kwamba mume wako ana nyota kali mama, wewe hauiwezi. Hauwezi kukompea naye nyota yake. Sio, umeelewa? Ili cha kufanya ili ufanikiwe, maana yake tufanye kazi, tuache kazi mama. Na dawa hii inafanyika saa 8 ya usiku hapa Kilingeni. Kilinge hichi hakijawahi kumwacha mtu salama. Uko tayari?
Mimi maji mume wangu tu nimuone mganga, niko tayari.
Mama, uko tayari kulala?
Mganga, kuhusu sio na wasiwasi. Mimi hata iwe saa ngapi, mradi tu nimpate mume wangu.
Basi sawa, dawa nitakayoitumia usiku utalala hapa, nitakutengeneza hapa. Dawa yangu inaitwa Spako. Unajua Spako? Spako ni dawa moja unaichukua unaichanganya, alafu yule anayeumwa unampiga nayo. Kwa hiyo usiku nitakupiga Spako. Na hii Spako nimeipata mbali mama, nimeitoa huko kwa Batazari. Sijui unanielewa? Unanielewa? Subiri usiku mama.
mkubwa ndevu tu wewe. Picha linaanza una hekima, mkubwa umri hauna heshima. Kutwa kuwachezea mabinti, upo kwako kama mamluki. Unavyojiona sio wanavyokuona, familia imekudharau.
Bwana, eh? Njoo. Here please. Do you remember? Question mark.
Tamaa tu imekalia tamaa, imekalia tamaa kubwa jau.
Vipi? Jana ulielewa? Ulielewa eh? Dawa yangu imekukolea? Eh? Spako umeielewa eh? Umeielewa Spako? Vipi maendeleo?
Maendeleo mganga. Yaani natua na yaani hata sielewi yani naendaje ndaje.
Sasa uelewi nini eh? Dawa sio kama chumvi mama, kusema itakolea hapo hapo. Dawa inakolea taratibu. Chumvi ndio ukiweka kwenye mboga, chumvi ukiweka tu unalamba. Alamba, alamba tena, inakolea. Lakini dawa taratibu. Sasa hapo cha kufanya kitu kimoja. Leo jioni njoo tena. Leo njoo mama nikupige spako. Spako ikikolea kwenye mwili, spako ikikolea kwenye mwili, yule akirudi. Ah, mbona anakolea mwenyewe taratibu? Taratibu anakolea yule. Njoo bwana. Eh?
Basi sawa, nitakuja jioni.
Utakuja eh? Utakuja eh?
Nitakuja.
Usiku. Usiku ndo nzuri. Usiku poa.
Kutwa kuwachezea mabinti, upo kwako kama mamluki. Unavyojiona sio wanavyokuona, familia imekudharau. Unavyojiona sio wanavyokuona, kitani wanakuona jau.
Wifi, yaani kiukweli mume wangu amebadilika sana. Yaani tangu amekubali hiyo kazi ya uganga, ni wa kushinda kilingeni kilingeni na yeye, hata nyumbani arudi. Na akirudi ni usiku wa manane. Na huko kilingeni anafanya vitu vya ajabu sana. Yaani mimi sijui nifanyeje wifi yangu, mimi ninachoka, nampenda sana mume wangu.
Lakini vitu anavyonifanyia wifi yangu kiukweli vinaniumiza sana. Yaani vitendo anavyofanya huko kilingeni wifi. Yaani nasikitika. Mimi sijui nifanyeje wifi yangu. Hebu nishauri basi.
Mimi hilo nalijua wifi. Maana aliniambia kaka Mr. Kawaida. Lakini wifi mwenyewe unamjua mumeo. Kama alishindwa kuelewana na mwanaume mwenzie, mimi nitamweza wapi?
Wifi, naomba basi ujitahidi uzungumze naye. Mimi naamini yule ni ndugu yako atakuelewa. Nakuomba wifi yangu, naomba unisaidie. Mimi naumia kweli.
Sawa.
Haya sawa wifi yangu, basi naomba ujitahidi.
Haya wifi.
Unavyojiona sio wanavyokuona, familia imekudharau. Unavyojiona sio wanavyokuona, kitaani wanakuona jau. Lione tamaa tu.
Odi. Mgaya yupo?
Ametoka muda si mrefu. Nikusaidie nini?
Yaani unauliza unisaidie nini? Unanijua mimi?
Nikujue ili iweje? Kivipi? Na utanisaidia nini?
Sio kosa lako. Nitadili na huyo mjinga mwenzio. Naona mnanipanda kichwani sasa.
Mkubwa Jau, uwe mkubwa Jau, mkubwa Jau, uwe mkubwa Jau.
Kaka Mgaya akabadilika kabisa na kuanza kufanya kazi yake. Yaani kalisi mikoba na kuanza kufanya kazi yake. Lakini mbaya zaidi, amekuwa anatembea na wanawake za watu. Tena anafanya nao mapenzi kwenye kilinge chake. Hii sijui inakuwaje hapo.
Uganga wake ni mkubwa sana. Kwa nini usimshauri aachane na hayo mambo? Akiendelea matatizo yatamjia juu ya matatizo. Unapaswa kumshauri aachane kabisa na huo uchafu anaofanya, maana desturi ya uganga hapaswi kufanya vitu vya ajabu kiasi hicho. Atarudia hali yake ile ile aliyokuwa nayo mwanzo.
Ila yule mtu huwa hashauriki kabisa. Akili yake ilivyo, kwanza ni mkubwa jau. Anapenda masuala ya shebele shebele, masuala ya kubaruza baruza, masuala ya ile ya ile. Hawezi kumuelewa mtu. Mimi nadhani Shemela utakuwa umenielewa.
Picha linaanza una hekima,
Inabidi azingatie uganga unataka nini. Uganga hautaki uchafu kabisa. Ila kwa leo naomba uende, nitakwambia cha kufanya.
Sawa. Mimi nadhani nimekuelewa.
picha linaanza una hekima, mkubwa umri hauna heshima, kutwa kuwachezea mabinti, upo kwako kama mamluki. Unavyojiona sio wanavyokuona, familia imekudharau.
Baba samahani. Shikamoo.
Marahaba. We mtoto vipi? Mbona kusimama sana njiani wewe?
Ndio nikatanguza na samani.
Ah. Haya. Shida yako?
Mimi kwa majina naitwa Kijoli. Nimetoka Tanga ila nimekuja huku Dar. Nimekuja kumtafuta babangu anaitwa Mgaya, kwa jina jingine anamuita Mkubwa Jau. Sasa nilikuwa namuuliza si unamjua?
Mkubwa Jau. Umesema Mgaya nani yako?
Baba yangu.
Wewe. Unataka kuniambia kwamba umetokea Tanga?
Ndio.
Kwani kakuelekeza nani?
Mimi kuna bodaboda alinileta huko.
Kanielekeza nyumba hizi, lakini sasa hizi nyumba zinanichanganya, ndio maana nikaja hapa nikakutana naye hapa, nimeshukuru. Ndio nakuuliza unamjua au humjui?
Umesema Mgaya nani yako?
Baba yangu.
Umesema Mgaya babako.
Ndiyo baba yangu.
Umetoka wapi?
Tanga.
Wewe mkubwa Jau. Ah, sikiliza usinitishie. Mimi mwenyewe kwa mwenyewe udugu napenda na wewe au? Kuna changamoto nimekutana nazo njiani hapa ndio maana nakupigia simu. Hivi nikuulize swali la msingi tu. Ikitokea ukazaa mtoto wa kike, alafu Mungu akampatia tabia zako zote mtoto wako, vipi hapo? Jau mbaya hiyo eh? Jau, chizi we. Kuna surprise yako unaileta nyumbani hapo. We, shauri lako chizi we. Sasa sikiliza. Mimi hapa ndio babako mkubwa.
Wewe babangu mkubwa.
Yaani wewe Mgaya, wewe mkubwa Jau. Sisi watu sisi ni jau jau, yaani kwetu ule wa jau jau ule. Mimi sasa ndo babako mkubwa mimi. Tumeelewana? Haya, let's go. Ongoza njia. Yupo huku, twende kupeleke. Au nikuacha ndoke zangu sasa?
Ah, twende.
Wewe vipi bwana? Vipi bwana, ongoza?
Wewe si ndo mwenyeji huku.
Ah, kumbe.
Unavyojiona sio wanavyokuona,
Baba, jambo toto. Uko poa? Gonga. Maarufu sisi.
unavyojiona sio wanavyokuona,
Shoga amependeza. Na msusi naye anajua kusuka.
Mwenzangu, kapendeza hatari.
Anadamshi.
unavyojiona sio wanavyokuona. Kitani wanakuona jau lione.
Yaani huyo kaka tangu ameanza kuwa mganga
Weka wa malaya huyo, tapeli balaa.
amekuwa tapeli, anaingiza videmu hivyo.
Mkubwa jau, uwe mkubwa jau, mkubwa jau, uwe mkubwa jau, mkubwa kimo tu, mkubwa ndevu tu, mkubwa kimo tu, mkubwa ndevu tu wewe. Picha linaanza una hekima.